Mashindano ya wazi ya kimataifa ya tennis kwa mwaka 2015 yanaanza siku ya leo katika viwanja vya Gym Khana jijini Dar es Salaam baada ya kutokufanyika kwa muda wa miaka 2, huku ikilenga kuwapa uwezo wachezaji wa Tanzania kwa mashindano mbalimbali ya kimataifa. John Fute anakuja na maelezo zaidi.
Mratibu wa mashindano hayo Salumu Mvita, ambaye pia ni kocha wa mchezo huo, ametoa sababu za kutofanyika kwa mashindano hayo.
Ushiriki wa Tanzania ni mzuri sana kwa sababu nadhani Watanzania peke yake kwa Dar es Salaam kama hapa Gym Khana wako kama karibu ya watu 20. Kuna pale Science pale Kijitonyama, kuna Morogoro, kuna Arusha ambayo washakuja hadi sasa hivi, karibu watu wote wako tayari kwa mashindano. Ushiriki wake ni mzuri sana kama miaka nyuma au kazidi zaidi ya miaka nyuma, kwa sababu vijana wengi sasa hivi walikuwa wanafanya mazoezi zaidi, ingawa kulikuwa hamna mashindano kipindi kama cha miaka 2, kwa sababu mashindano haya ni ya klabu, mashindano sio mashindano ya kimataifa, yani ni ya kimataifa lakini ya klabu, au sio? Kwa hiyo ndio maana open mtu yote anakuja kucheza. Kwa hiyo uongozi uliopita ulikuwa haukuwa na mashindano, lakini sasa hivi tunajitahidi kuwa na mashindano zaidi.
Aidha, Mvita ameelezea dhumuni la kuanzishwa kwa mashindano hayo hapa nchini, ushiriki wa wachezaji wa kigeni kutoka nje ya Tanzania katika mashindano hayo umekuwa mkubwa tofauti na miaka ya nyuma.
Dhumuni hasa mashindano haya, kama kila mchezo mnapocheza lazima kuwe na mashindano kidogo, ili mradi kujua uwezo uko vipi. Alafu kama hivi wanakuja watu kutoka nje wa Afrika Mashariki na wengine watu wa nje wa Ulaya pia wanaishi hapa Tanzania pia wanacheza. Kwa hiyo watu wengi sana wanapenda mashindano kama hivyo kwa mashindano mengine. Kwa hiyo dhumuni yetu kubwa ni kujaribu pia kufanya vijana wetu wanamaliza chini ya miaka 18, hamna mashindano mengine, wakiwa na mashindano kama haya na kuweza kujipima kwa yako vipi.
Mashindano hayo yatafunguliwa na mwenyekiti wa Baraza la Michezo ya Taifa BMT Dionis Malenzi, huku mshindi wa kwanza kwa wanaume atapata fedha za Kimarekani dola 700, upande wa wanawake atajinyakulia kitita cha dola 500 na wachezaji wa Kongo wanaume atajinyakulia dola 200, huku wanawake watapata dola 100. John Fute, Azam TV, Dar es Salaam.